Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ameweza kuandika hapa waraka mrefu kwelikweli baada ya kuwa ameposti DMs mbalimbali ambazo bwana zinamtuhumu Dr. Kumbuka kujihusisha na mambo ambayo sio mazuri, vitendo fulani hivi vibaya vya ushoga, au sio? Sasa Mange Kimambi bwana, baada ya kuziposti hizo DMs amekuja hapa na kushusha waraka wa Yohana. Tunafahamu Mange Kimambi kwa kushusha mawaraka aga ni ya jambo. Amekuja hapa na kuandika, by the way hizo DMs nimeshakupa zote, kwa hiyo sina haja ya kuzirudia tena kuzisoma. Dr. Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba Kumbuka ni predator. Kumbuka ni predator, kaoa mwanamke ili kuficha maisha yake halisi. Malalamiko ya Kumbuka huwa ni mengi kama hivi, ila huwa hakuna ushahidi, ndo maana huwa anapotezea kabisa. Ya Joel ndo ya kwanza aliyokuja na evidence, ndo maana nikaruka nayo. Kwa kifupi, Kumbuka akionekana popote na kijana mdogo wa kiume aitiwe polisi. Hakuna usalama hapo, kuna mtu anaenda haya bwana. Alafu kinachoniudhi ni kwamba ana target watoto wa kiume kutoka kwenye familia za maskini na wenye mazingira magumu ambao wakipewa 20,000 wanakubali, aidha amfanye yeye au yeye afanye. Anasema kwamba na amjue hata baada ya aibu hii aliyopata hatoacha, sababu ana addiction na hayo mambo, kwa hiyo lazima ataendelea. Na kwa nini hadili na watu wazima wenzie? Why watoto wadogo tu? Akaweka emoji ya kuuliza, anauliza kwa nini adili na watu wazima wenzie. Yakaja akasema lakini dada Mange na wewe kigeugeu, sio wewe unayeungaga mkono ushoga. Sasa mbona tena unamgeuka Dr. Kumbuka kama ndo yuko kama ndio kwamba kama ndo yuko hivyo tuambiavyo. Okay. Mange Kimambi akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba tatizo hakwenda shule, kwamba tatizo hakwenda shule. Ungeenda shule ungeelewa kuwa sina tatizo na mtu kuamua kuwa shoga, lakini mimi na tatizo na watu wanaofanya kwamba na tatizo na watu wanaowafanya watoto. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapo nimekuelewa dada, nyie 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 nyie, leo nalala macho. Yaani dada wa taifa kanijibu mie kapuku mwe, anasema kwamba nyie nina raha bara. Yakaja akasema kwamba muelewe dada wa taifa, anasema kwa nini iwe kwa watoto wadogo, afata wakubwa wenzio, wakubwa wenzie na sio hivyo vitoto vya miaka 20. Yakaja akasema huyu inabidi aelewe bango. Mwingine pia akaja akasema da, ila huyu kaka jamani, kwa sababu kwamba utani utani tu, Kumbuka anaswekwa jela miaka 30. Akaja akasema asweke haswa. Anasema kwamba kwa hili mie sipendi janume la hovyo na watoto wa kiume anaweza akaja kuharibu. Kwa sababu kwamba nasemaje huyo, anasema kwamba swala sio yeye kuwa gay, swala ni kutumia watoto kwa raha zake. Yakaja akasema pamoja na wewe ni upinde ila imekuuzi. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo, anasema kwamba watoto wa miaka 20, miaka 20 ni watoto jamani, mwaka 20 ni mwanachuo na ni chuo kikuu kabisa. Kuna watoto, kuna utoto gani hapo? Yakaja akasema kwamba anasema kwamba Tito 2 mstari wa 15 na kuendelea, anasema nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yeyote. Mwingine pia akaja akasema kwamba tutamwambia nini Mungu kesho jamani, tutamwambia nini? Akaja akasema astaghfirullah, astaghfirullah. Mwingine pia akaja akasema kwamba hatumwambii chochote, tukipandishwa huko juu tunyooshe moja kwa moja motoni, hata tusingoje kuhesabiwa hukumu. Yakaja akasema anafanya nini uraiani huyu kunguru, au serikali imeshindwa tumroge wananchi? Yakaja akasema kunguru wewe, kwa sasa kwamba mbona kama mwenyewe ndio. Mwingine pia akaja akasema mimi nakuamini Mange Kimambi, wewe ni zaidi ya FBI, habari za kitaifa.
Akaja akasema kwamba ila huyu Kumbuka mimi nahisi hata pale anasema kwamba oh, anasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba hiko kituo cha watoto yatima wachukuliwe, waujiwe ili akamatwe. Akaja akasema yani usikute anawanyanyasa kijinsia wale watoto, kwa sababu kwamba kabisa na mimi ndio nawaza hivyo hivyo, na wasimamizi wa kituo wawe makini yani mpaka huruma kwa watoto wetu wanaharibiwa, kwa sababu kwamba mpaka sasa hivi yupo uraiani anaposti tu. Yakaja akasema kwamba Kumbuka kayakanyaga. Anasema nilitaka kuona ajabu mtoto wa kiume anachamba kama dida. Hiyo mwingine pia akaja akasema vijana waachage tamaa jamani, mbona sio kila anayekusaidia ana nia nzuri. Huyo akaja akasema hilo ndilo neno. Tunaelimisha watoto lakini bado watoto wanatoroka, wanaacha shule, wanataka maisha. Anasema wote tuliokuwa watoto, mbona dunia kwamba wote tulikuwa watoto, mbona dunia imeanza kupendeza tangu miaka mingi? Mbona tulivumilia jamani? Mungu akiwepo ndani yako kitu gani kinakuvuruga? Anasema kwamba mbona chips zitakuwepo tu. Mimi nadhani wengi wamepoteza uwepo wa Mwenyezi Mungu, na hapo ndio shida inapoanzia, subira inakuwa haipo. Huyu akaja akasema wewe hauijui njaa. Njaa inaweza kukufanya ukaabudu mtu na udharaulike na ufanye kazi za aibu na vitu vya aibu aibu, tumbo lako lipate kujaa mchana na usiku. Hakuna anayependa shida ujue. Yakaja akasema kabisa mama, kwa sababu kwamba itakuwa enzi zenu chips zilikuwa hazina na tomato na wala hata mishikaki ya kuku haikuwepo. Vijana siku hizi wamekuwa wajinga sana, sio wa kike wala wa kiume. Endeleeni kuelimisha kupitia majukwaa mbalimbali mnayoyaandaa.